Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Happy weekend popote mlipo. Karibu ili niweze kuwapakulia na kuwapasha yale ambayo yamejiri, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yangu, niweze kuwapasha. Mimi ndiyo ama mimi ndiye jicho lenu la tatu, kuwapasha yale ambayo yamejiri. Kile ambacho napaswa kufanya ni kupiga sub, kushare content zetu na kuendelea kutazama. Kwa wale ambao mnaendelea kutunulia credit, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Karibu tusonge mbele. Kuna habari ambazo sio nzuri zimeweza kufika katika kituo chetu cha habari cha Kenyan Media, na habari hizi zinatoka katika taifa la Marekani, ambao wameweza kusema kwamba wakati wowote ama kipindi chochote huenda kukaweza kukuwa na shambulio la kiugaidi, terror attack, shambulio la kiugaidi, shambulio la kiujambazi katika taifa letu la Kenya pamoja na ukasema na taifa la Uganda. Kwa hivyo wakaweza kuwaomba wananchi wake ambao wako katika taifa letu la Kenya pamoja na Wakenya kuweza kukua macho, kukua macho. You know, ladies and gentlemen, by the way, sometimes wacha tu tuweza kusema hivi, America is a superpower. America gets a first hand information before it happens because iko na teknolojia ya kisasa. Kwa hivyo kipindi ambapo Marekani imeweza kusema kitu, we as Kenyans tunapaswa kuweza kukichukulia makini, tukitilie maanani, kwa sababu habari zozote ambazo zinahusu shambulio la kiugaidi tunafaa kuchukulia serious. Sio eti kwamba Kenya hatuna teknolojia. Of course tuko na teknolojia, but ya America iko advanced. Kipindi ambapo wameweza kuzungumza mambo and more so mambo ya security, tunafaa kuchukulia serious. Tumekuwa tukiona mashambulio ya kiugaidi hapa nchini ambayo yameweza kuwaacha wananchi wengine wakiwa wamelemaa. Mwingine unaweza pata aliweza kukatwa mkono, mwingine akaweza kupoozwa kutokana na ule mshtuko maybe wa vilipuzi, wengine wakaweza kuwapoteza wapendwa wao. You remember the 1998 attack? Kipindi hicho nilikuwa mchanga sana, but historia huwa tunafundishwa. 1998 attack iliweza kuwashtua wananchi wengi sana. Hivyo wapenzi watazamaji, kipindi ambapo Marekani imeweza kusema kitu, tunapaswa kuweza kukichukulia na kukitilia maanani. So America katika ujumbe ambao umeweza kuutuma kuja hapa nchini Kenya kupitia kwa embassy yao ya Nairobi, wanasema hivi: kipindi ambapo dunia inaadhimisha makumbusho ya miaka 23 kutokana na mashambulio ama mashambulizi ambayo yaliweza kufanyika na yaliweza kufanywa na kikosi cha Al-Qaeda mnamo tarehe 11 Septemba mwaka 2001 upande wa Marekani. Mnamo tarehe 13 ambayo ni jana, Amerika imeweza kusema hivi: kipindi ambapo sasa dunia inazidi kuadhimisha makumbusho ya mashambulizi kote nchini na kote duniani, Wakenya na wananchi wake wanafaa kukua macho. Unajua kila mwaka kuna makumbusho ya mashambulizi. Mfano kama hii Septemba tarehe 11 Watu wa Marekani, wale ambao waliweza kuwapoteza wapendwa wao, wale wa Marekani ambao wanaishi hapa nchini, wale ambao maybe waliweza kupoteza jamaa zao, huwa wanaenda wanaweka maua kuwakumbuka wale ambao waliweza kufariki. That is commemoration anniversary. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, what happened? What happened on September 11th, 2001? Ndio maana niko hapa kuweza kuwapasha. Mnamo mwaka 2001 tarehe 11 Septemba, kikosi cha Al-Qaeda kiliweza kuteka nyara ndege 4 za Marekani. Unajua kuteka nyara? Kuteka nyara ni kipindi ambapo unapata kwamba kama ni ndege, kikosi cha majambazi, they take control of those airplanes. Mfano kama hizi ndege za KQ, unajua zinakuwa controlled na Kenya Airways upande wa Jomo Kenyatta International Airport. Now, hizo ndege za Marekani 4 2001, Al-Qaeda waliweza kuziteka nyara, wakaitilafiana na mitambo ya hizo ndege, kisha wakagongesha hizo ndege kwa nyumba, minara kubwa upande wa Marekani, wakawaua watu zaidi ya 3,000 ambao walikuwa mle ndani. Mnaweza mkaenda mkaangalia historia, mimi siwezi nikawadanganya. So kipindi ambapo waliweza kuwaua hao watu zaidi ya 3,000, na kipindi kile aliyekuwa rais wa Marekani ni George W. Bush, Marekani ikalaumu Al-Qaeda kwa kuweza kufanya mashambulizi kama hayo. So kila mwaka ikifika tarehe 11 huwa Marekani inakumbuka wale ambao waliweza kuuawa tarehe 11 Septemba 2001, watu zaidi ya 3,000. Na ukiangalia huu mwezi wa 9 pamoja na mwezi wa 10 kuna mashambulizi mengi ambayo yaliweza kutendeka hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa. Kwa hivyo unakuta kwamba kila mwaka, iwe hapa nchini ama iwe katika mataifa ya nchi za nje kama vile Uganda, wanafanya kitu ambacho kinaitwa anniversary, makumbusho. And that's why now Marekani wameweza kuwaonya Wakenya kipindi ambapo watakuwa wanafanya makumbusho, sherehe za kuwakumbuka wale ambao waliweza kuuawa, wakuwe makini, kwa sababu wameweza kupata first hand information kwamba huenda pakakuwepo na mashambulizi. Marekani inasema hivi: the advisory targets location frequented by US nationals and foreigners such as embassies, hotels, shopping centers, markets, schools and places of worship. Kwa hivyo Marekani wanasema hivi, kipindi ambapo utakuwa maybe kanisani, kuwa macho. Utakuwa kwenye schools, ukuwe macho. Utakapokuwa kwenye maybe shopping centers, supermarkets, kuwa macho, hoteli, kuwa macho, kwa sababu mnaelewa kwamba Al-Qaeda, Al-Shabaab pamoja na hawa majambazi huwa wanafanya sana terrorism mahala ambapo watu wameweza kujaa. Mfano, ukiweza kukumbuka mnamo tarehe 21 Septemba mwaka 2013, kipindi ambapo nilikuwa form 2, tunakumbuka kwamba Al-Shabaab waliweza kushambulia Westgate. So unakumbuka 2013 September 21st, Al-Shabaab waliweza kushambulia Westgate, watu wengi wakauawa sana. So tarehe 21 mwezi huu wa Septemba kuko na makumbusho, na hayo ndio makumbusho ambayo sasa Marekani imeweza kuonya hivi, kipindi ambapo Wakenya mtakuwa mnafanya makumbusho, mjaribu kukua macho. Na kuna anniversary nyingine ambayo inakuja mnamo Oktoba tarehe 7. Sote tunakumbuka kwamba Hamas iliweza kuattack Israel. So hayo ndio makumbusho ambayo taifa la Marekani linaonya Wakenya tuweze kukua macho.
Unajua taifa la Kenya limekuwa likishambuliwa sana sana na magaidi. And that's why kipindi ambapo Marekani inatoa ujumbe tunapaswa kuweza kukua macho. Ukiangalia nimekueleza Westgate. Ukiangalia tuko na DC inaitwa Dusit D2 attack on 2019, mahala ambapo Al-Shabaab waliweza kushambulia na wakawaua watu wengi sana. Kwa wale ambao tunafuatilia habari, this Dusit D2 complex attack, watu wengi waliweza kuuawa. The 1998 terror attack, mahala ambapo hawa watu ambao wanaitwa Al-Qaeda walikuwa wana target embassy ya Marekani but wakaweza kuwaua wananchi. The 1998 attack. Na hii warning ya Marekani kwamba huenda Kenya na Uganda wakaweza kushambuliwa kipindi chochote inakuja kipindi ambapo maafisa wa Kenya ambao wanashughulikia security waliweza kusema kwamba wamekuwa wakiweka mikakati ili kuweza kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba maisha ya wananchi wa Kenya yapo sawa, because tunaambiwa kwamba earlier this week security apparatus confirmed that they have been working to prevent potential attacks ahead of the 21st September anniversary ya Westgate. Government officials revealed that several plots have been foiled across the country, but they remain cautious about revealing details, citing security concerns. We have done our work and the public have been instrumental in ensuring that we remain safe, noted one senior security official, stressing the importance of remaining vigilant. So ladies and gentlemen, sote tunajua kwamba majambazi ni wa Al-Qaeda ama Al-Shabaab ndio huwa wanafanya mashambulizi. Kwa hivyo kitu ambacho mimi ninawaomba moso, taarifa zikiwa zimetolewa na a superpower country, tafadhali tuzichukulie hizo taarifa kiundani. Number one, wale ambao wako kwenye hii miji kubwa kubwa, yaweze ikawa Nairobi, Kisumu, unajua Al-Shabaab hawawezi wakakwambia penye watashambulia. Kwa hivyo tunapaswa kuweza ku remain vigilant. Tukiona kitu chochote ambacho si cha kawaida, tupige kamsa, tupige ripoti, na tukifanya hivyo tutakuwa tumeweza kuokoa maisha yetu na tumeweza kuchunga taifa letu. Kwa hivyo wale ambao watakuwa kwenye mahospitali, makanisa, supermarkets, hoteli, embassies, please take caution kwamba Marekani imeweza kutoa onyo. See you in the next video. Asanteni sana.